Utaokota makopo au chupa za plastiki, ila siku hizi ni fursa ya kibiashara inakuza kipato cha wote wanaoweza kujihusisha na shughuli hii. Hii leo mtazamaji, tunaangazia vijana wawili wa mtaani ambao wanatumia ubunifu wao kutengeneza vesi za maua wakitumia plastiki. Amina Abdurrahman na habari hiyo kwa kina.
Wenye busara walinena, binadamu haishi kwa kutegemea mkate pekee, ili kusisitiza umuhimu wa kujitafutia riziki kwa kufanya kazi halali na kujipatia kipato. Na siku zote mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Na wakati dunia ikiendelea kuhamasisha utunzaji wa mazingira, vijana wawili waliokuwa wakiishi mitaani huko Nyahururu wamejitosa katika biashara ya kutengeza maua ya kupendeza na vesi ya kuwekea maua hayo wakitumia chupa za plastiki walizookota mitaani.
Na ukiangalia hata uwezi sema ati ni balbu, hapana. Na hata ukiwa na betri unaweza shikisha na huku chini na tena iwake. Tayari iko na balbu yake ndani. Ukishikia betri hapa inaweza waka. Kwa hivyo ni kama huwa yani Facebook yani kakiwa ndani ya nyumba kama maridadi.
Juma ambaye ni miongoni mwa vijana hao wawili amekuwa kijana wa kurandaranda mitaani kwa takriban miaka 20. Baada ya yeye kuokota chupa hizo, huzikata kulingana na hitaji lake, kisha kutengeza vesi za maua na kuzipaka rangi, kisha baadaye kuziuza.
Sasa hii ndio inanisaidia, ni kazi ya kutengeneza maua na ninaunda kwa plastic, kutumia chupa hizi za plastic. Haya, natumia chupa za mizinga kuwekelea maua yangu. Haya, natumia yani aina yoyote tu ya waste ya plastic kutengeneza hii kitu.
Kulingana na Benson Juma na Benson Gichuhi, licha ya kazi hiyo kuwaingizia kipato, imekuwa na changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa soko la tayari la bidhaa hizo, kwani wanajamii wanawanyanyapaa kwa kuwa wametoka katika familia za mitaani. Wawili hao wanadai kuwa maafisa wa usalama wahangaisha kila wanaposhika doria katika maeneo ya Bageshon, sehemu wanayotumia kufanyia kazi zao, ambapo maafisa hao wahusisha na uuzaji sawia na uvutaji wa bangi.
Hii Bageshon nimekaa kwa muda wa miaka karibu 6 nikiwa na makazi zingine hivi tuvibarua, lakini mimi sijaiona ubaya wa Bageshon juu hata experience mingi nimetoa wapi? Hapa hapa. Kama hii sifa ya hapa wengi wanaijua ni mbaya juu ni mahali watu wanavuta bangi, sijui watu wanavuta gamu, lakini kuna wenye wanafanya hiyo maneno, si ati kila mtu.
Hata hivyo, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Ombi lao sasa kwa serikali ya kaunti ya Laikipia na asasi za kiraia ni kuzidi kuwapa elimu na kuwapa msaada wa kifedha ili kuboresha biashara yao.
Ningeomba tu serikali tusaidie hii maua, naweza uza na iniokolee kwa maisha juu sina kazi ingine naweza tegemea. Ati niseme ati nitategemea kazi ingine ama niajiriwe.
Maisha bado imekuwa mangumu. Juu sasa kama wakati sasa kama saa hii umeona imekosa rangi. Sasa kama saa hii hakuna kitu tunauza. Sasa hii tumekaa hivi juu hakuna rangi. Juu sasa Kenya unapata unashindwa ni kukula ama ni rangi.
James Wang'ong'u, mmoja wa wafanyabiashara sehemu hiyo, amepongeza juhudi za vijana hao akisema iwapo watasaidiwa wataimarisha juhudi za utunzi wa mazingira sawia na kujipatia kipato.
Na ile kitu tungependa sana ni serikali ya Governor Irungu isaidie vijana, sababu wanafanya kazi mzuri ya kutengeneza hii maua ya plastic, haitaki maji. Sasa wanatengeneza lakini hauna mali ya kuuza.
Kazi hiyo ni miongoni mwa hatua za kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mafuriko na uchafuzi wa vyanzo vya maji. Amina Abdurrahman, Runinga ya Look Up.
Makala hayo.